Kwa hiyo hata kama wewe umehusika kwenye hili jambo, tafadhali bora kaa pembeni, wapishe watu wengine tuendelee na
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema ameamua kuhamia bandari kuu ya Malindi ili kuhakikisha mapato ya taifa yanayokusanywa kutokana na eneo hilo muhimu ambalo ni lango kuu la uchumi yanakuwa salama. Alisema kuanzia sasa fedha ya serikali lazima iheshimiwe, ambapo mtendaji wa umma atalazimika kujitathmini kama mkakati wa serikali katika kudhibiti mapato yake anaweza kwenda nao sambamba. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema hayo baada ya kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa shirika la bandari Zanzibar waliomuomba wakutane naye alipofanya ziara ghafla hapo juzi na kuahidi kutekeleza ombi lao. Alisema wakati bandari inalazimika ifanye vyema katika kuiongezea mapato serikali kuu, uongozi wa shirika la bandari una wajibu wa kuhakikisha haki za watendaji wake ikiwemo maposho ya muda ya ziada yanatolewa na kulipwa kwa wakati kwa lengo la kuongeza ari na nguvu zitakazohamasisha lango hilo la uchumi wa nchi linaimarika zaidi.
hilo. Mkurugenzi, nikuagize, Mheshimiwa Waziri upo, Katibu Mkuu upo. Lengo la kufanya kazi hapa na lengo la wafanyakazi hawa ni ushirikiano wa pamoja na viongozi wao wa juu, kutoka mtu wa chini mpaka mkurugenzi mkuu ambao ndo wewe. Wameeleza vizuri sana, lakini kama kwenye management kuna mtu ambaye haendani na maelekezo ya serikali, jambo ambalo wafanyakazi wote wanapinga, lazima mkurugenzi jambo hilo ulifanyie kazi, uliangalie, tuone shida nini. Shida ni wafanyakazi, shida ni mtu kwenye management. Ikiwa shida ni mtu kwenye management, mkurugenzi tafadhali chukua hatua za haraka, huyo mtu hafai hapa. Nalisema hili na natoa muda mpaka tukifika tarehe 30 Januari, mkurugenzi, tuwe tumepata ripoti ya taarifa ya bandari vizuri hapa, nini kinaendelea, changamoto gani tumezimaliza katika hizi ambazo tumezungumza, changamoto ipi bado ipo na kwa nini ipo, lakini kwa nini watu ambao wametajwa na wametajwa vibaya bado wanaendelea kuwepo. Kama kuna changamoto ambayo
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amemtaka mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari kulifanyia kazi agizo la Rais wa Zanzibar kwa kupita katika idara kujua changamoto zinazokabili watendaji wake. Wakitoa malalamiko yao, wafanyakazi wa vitengo mbalimbali vya shirika la bandari walimweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwamba
Alafu kuna la maposho, mheshimiwa, utumishi. Utumishi lazima muitizame sana. Utumishi imetuondoshea maposho yote.
Wametutuma wakurugenzi wetu miaka 17, wametoa barua, kuna pesa zetu walituambia watatutilia NSSF, hawakututilia. Mungu yupo, kesho akhera atakwenda kuwashtaki.
Napokuomba tembelea kitengo hadi kitengo cha shirika. Kila kitengo kina matatizo yake. Tuliiomba bodi haikutaka kutembelea kitengo hadi kitengo. Tunakuomba wewe mkurugenzi mkuu, tembelea kitengo hadi kitengo. Ukitaka kufanya kazi vizuri, zungumza na wafanyakazi wa chini.
wafanyikazi hao waliomba pia kupatiwa mafunzo kwa lengo la kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi sambamba na kupatikana kwa bima ya afya kwa wakati. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Wanasema nyie kachukueni haki zenu, mimi sikupeleka.